Ni wananchi wa halmashauri ya jiji la Tanga kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali ambao wamejumuika kufanya usafi kwenye soko la Mlango wa Chuma, Ngamiani na Mgandini, ambapo ubovu wa miundombinu umetajwa kuwa ni changamoto kubwa kwa wafanyabiashara.
Mvua zikinyesha maji mle ndani hamna miundombinu kiujumla. Ina maana maji yanatembea yanakotaka, yanazunguka kuangalia uelekeo uko wapi. Sisi tunafanya usafi kwenye mifereji ile ya samaki kila baada ya mida, lakini hapakai vizuri.
Sehemu zote maji yanapita, sehemu zinanyesha, biashara zetu zinanyeshewa. Na ukiangalia katika mkoa wetu wa Tanga, ukiangalia mikoa yote, tukichukulia kwa mfano Dar es Salaam, tukichukua Morogoro, tukichukua Dodoma, wana masoko makubwa ya kujivunia.
Tuna mpango wa kufanya ukarabati kwenye soko letu kwenye bajeti ya 24/25. Kwa sababu bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa ni shahidi, soko la Makorora limeingia mradi mkubwa, soko la Ngamiani limeingia mradi mkubwa, na soko la Mgandini na Mlango wa Chuma. Kwa hiyo sasa itakuwa hatuna sababu sisi kama jiji kupitia mapato ya ndani kurekebisha soko hili.
Na hapa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah akatoa maelekezo kwa halmashauri ya jiji la Tanga.
Na mimi nimetoa ndani ya wiki moja, nitahakikisha napita mwenyewe kwenye masoko yote, nione masoko yote humo ndani ni masafi. Nimetoa ndani ya wiki moja kuhakikisha mitaro yote kwenye jiji la Tanga, mitaro yote iwe ni misafi, na kuhakikisha maji yanatiririka kuelekea baharini, ili mvua zinaponyesha tusiwe na mafuriko ndani ya mji wa Tanga. Tanga haina sababu yoyote ya kuwa na mafuriko, ndugu zangu. Hakuna sehemu wote naambia sehemu gani katika Tanga watu wanaishi sehemu ya mabondeni? Sehemu gani niambie? Hakuna mafuriko ya Tanga kwa sababu mifereji haitirishi maji kuelekea baharini.
Mariam Shedafa, Azam News.